Sasa mtu wa mwisho nataka msikilize ili tupate kutoa majibu ya hayo vizuri, kwa sababu muda wetu sasa ni 7:30. Tuna kazi nyingine jioni. Mtu wa mwisho nimpe Bwana Kushoka, Leonard Kushoka. Sema kwa ufupi sana na hongera sana kwa ushindi wa mkaa mbadala.
Asante sana mama Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kama ulivyoweza kunitangaza, mimi ndiye mshindi wa kwanza wa shindano la mkaa mbadala. Nataka kwenda kwa ufupi sana kama ulivyosema. Nataka kuwaambia Watanzania, vijana na wote wanaonisikiliza muda huu, changamoto hii ya mazingira iliyopo mbele yetu ni fursa kwetu ya maendeleo. Ni fursa kwa tumekwisha yafanyia kazi, na ndio sababu mojawapo ya kututangaza sisi kama washindi wa shindano la mbadala wa matumizi ya mkaa. Matumizi ya mkaa ni tabia za kitamaduni kwetu sisi wa Afrika, kwetu sisi wa Tanzania na kwa wakazi wa Tabora na jamii nzima ya Kiafrika. Ni tamaduni zetu. Unapotaka kuachana na tabia ya tamaduni, lazima sayansi itumike. Sisi Kujanakushoka tuliweza kubuni mashine ya kuzalisha mkaa mbadala ambayo imefanya kazi katika eneo kubwa hapa nchini Tanzania. Mashine yetu ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 1 ya mkaa kwa siku. Tumeambiwa kwamba Tabora inatumia zaidi ya magunia 400 kwa siku. Magunia 400 haya kwa jiji la Dar es Salaam ni zaidi ya shilingi milioni 2 kwa bei ya shilingi 50,000 50. Kuna vijana ambao hawana ajira. Kwa kutumia mashine zetu na takataka zinazoweza kuzalishwa, Tabora inaweza kujitosheleza kwa mkaa wake wenyewe. Ninachotaka kukiongea mbele ya serikali, kama sisi tumeshachaguliwa kama washindi kutokana na mashine zetu na mafunzo tunayoyatoa kwa jamii kwa ajili ya uzalishaji wa mkaa mbadala, iwekwe sheria basi angalau kila mkurugenzi katika eneo lake awe na kiwanda kimoja cha mkaa cha kuzalisha mkaa mbadala. Utaona ni jinsi gani vijana katika maeneo mbalimbali watapata ajira kupitia mashine tunazotengeneza, lakini kama ni tuweka tani ya miti, watu wataweza kuzalisha mkaa. Tukumbuke kwamba kila kilo moja ya mkaa mbadala itakayoingia ndani ya soko inanunua kilo 4 za mkaa wa miti, na huu mkaa wa miti, kila kilo moja ambayo inapatikana tumbaku kwenye mkaa wa miti inazalishwa kwa zaidi ya kilo 1,000. Tani moja ya mkaa wa miti inazalishwa kwa tani 10 za miti. Vijana wa tumbaku, sisi tunatengeneza mtambo ambao umefanya kazi vizuri. Serikali ya mkoa inalitambua hilo, kwa sababu katibu tawala mkoa alipokuwepo wakati tunafanya majaribio alikuja kutembelea, wakati wanatuambia kilo moja ya tumbaku inachomwa kwa kilo 10 ya kuni kwenye mabani ya kizamani, na kilo moja ya tumbaku inachomwa kwa kilo 4 za kuni kwenye mabani ya kizamani. Mtambo wetu sisi umejibu kwa kutumia takataka na taka ngumu. Mtambo wetu unachoma kilo 1 ya tumbaku kwa kilo 2.5 za takataka. Watu wa Tabora wanafahamu, ofisi ya mkuu wa mkoa inafahamu, TORITA ambao ni taasisi ya kiserikali inayofanya utafiti, tumefanya nayo kazi na imetupa dokumenti ya kupasisha mtambo wetu. Sasa kama sheria inasema kila mkulima mwenye heka 2 au 3 anatakiwa apande miti, kwa nini sheria isiseme kila mkulima mwenye heka 2 au 3 angalau awe na mtambo mmoja wa kuchomea tumbaku kwa kutumia takataka?
Tupo kiwandani Kujanakushoka Tools Manufacture. Hii ni demonstration tu kupata uhakika kwamba tunachokifanya kinafanikiwa. Tumepewa kazi kwenda kuhakikisha mkaa huu unaenda kufanya kazi magereza.
Na bado mtambo wetu ni gesi fire.
Kabla hatujaenda magereza, kabla hatujaenda kwenye shule, tunafanya majaribio sisi wenyewe kiwandani.
Tumeambiwa hapa kwamba wanunuzi wa tumbaku wakati mwingine wanataka tumbaku iliyochomwa na kuni kutokana na ladha ile ya tumbaku.
Huu ni moto ambao unatokana na mkaa uliozalishwa hapa Kujanakushoka, lakini bado tunataka kuangalia ni jiko gani linaweza kufaa matumizi ya watu katika shule ambayo ina watu let's say 500, watu 200, tutumie majiko ya aina gani?
Sasa kama sisi mtambo wetu unatengeneza moto sawasawa na kuni, kwa nini siwekwe kwenye sheria? Nimeomba mambo mawili, nikipata muda zaidi ninao uwezo wa kuishawishi serikali ikatumia swala la mkaa kama fursa, ili kila kata angalau iwe na kiwanda kimoja cha kuzalisha mkaa mbadala.
Tunachoma mkaa hapa, unaonekana unateketea bure, lakini sisi tunafanya demonstration upate uhakika kwamba kazi yoyote ya ubunifu ina gharama kubwa.
Tutatengeneza ajira, tutaondoa takataka zinazopatikana katika mitaa hiyo, lakini pia tutaondoa soko la mkaa wa miti, kwa sababu mkaa wa kutengeneza ni mkaa bora kuliko mkaa wa zamani.
Hapa ni Kujanakushoka Tools Manufacture. Jiko linaonyesha lina moto mkali sana. Dakika moja ukiacha hii simu huwezi kui.
Asante Bwana Kushoka.
Baadhi ya mamalishe katika eneo la kituo kikuu cha mabasi Ubungo wamesema aina mpya ya nishati ambayo wanatumia hivi sasa itokanayo na mabaki ya vyakula imekuwa ni faida kwao, kwani gharama yake ni nafuu na ukaa muda mrefu.
Mimi nataka nikupe kazi sasa hivi, anza kuishauri serikali ya mkoa, ishawishi kweli kweli, zile mashine zako upate kuuza, na ile 10% ya halmashauri zetu iende ikanunue hizo mashine iwape vijana wafanye kazi.
Wakurugenzi wa manispaa zote zilizoko ndani ya Dar es Salaam wamuunge mkono mkurugenzi wa jiji. Kila halmashauri ya jiji ikitoa fursa ya kutengeneza angalau viwanda 10 katika manispaa zao, utaona kwa sababu ile mitando inaozalisha takataka, zile takataka zitapata fursa za kutumika kule kule mitaani.
Ndugu zangu, nilisema tutakwenda na mjadala mpaka 7 kamili na dakika 3 kabla hatujaanza majumuisho. Dakika 3 hizi naomba nimpe Askofu Paul Meivuki.
Kwa hiyo utashangaa jiji litakuwa safi na mkaa utapatikana kwa wingi.
Chap chap, dakika zako 3 tufungie mjadala.
Kwa kweli mkaa ni mzuri na unasaidia pia, matumizi yake yanakuwa ni wastani.
Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na mawaziri walioko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Wilaya,
Yaani kama ulikuwa unatumia mkaa mwingi unapunguza gharama.
naomba niseme itifaki imezingatiwa. Nina mambo mawili.
Mkaa wa kawaida haulingani na huu, kwa sababu huu ukishauwasha unaweza ukapika vyakula vyako vingi na ukaa unapasha muda mrefu tu unatumia.
Jambo la kwanza, ninaomba kwa ajili ya utunzaji wa mazingira ng'ombe wadhibitiwe kwa wafugaji wanaofuga kwenye maeneo ya miji.
Iko vizuri kwa kweli. Uzuri wake kwamba vyakula vyetu havipoi, muda wote viko vya moto.
Na gharama ikoje?
Maeneo maalum yatengwe na washauriwe waende kwenye maeneo hayo wakafuge ng'ombe, kwa sababu ni hatarishi kwa mazingira.
Gharama ipo kidogo angalau, sio kama mkaa wa kawaida.
Uongozi wa soko la Temeke Stereo kitengo cha matunda umesema mvua zinazonyesha jijini Dar es Salaam zimekuwa kero kwao, kwani matunda kuharibika baada ya muda mfupi kama yakikosa wateja.
Mimi nasema nikiwa na uchungu huo, kwa sababu nilimtembelea Mheshimiwa Wandwi nyumbani kwake, nikakuta matunda yalivyokaa pale, nikaamua kuagiza kwa 500,000 matunda kutoka Morogoro ili na mimi nijifurahishe. Lakini wakati fulani nimetoka tu nyumbani na familia yangu, nikakuta wamefugia ng'ombe, nikaumia, naambiwa ni fulani, sina uhakika kumshtaki, nikaogopa nisimuonee mtu ambaye sio. Kwa hiyo naomba ng'ombe wapelekwe kwenye maeneo ili miti iweze kustawi na mazingira yetu yawe bora.